أكبر الله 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 أكبر لا إله إلا الله لا إله إلا الله الله أكبر الله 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 أكبر لا إله إلا الله لا إله إلا الله الله أكبر الله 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 أكبر.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi anzala alkitaba ala abdihi wa lam yaj'al lahu iwaja. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa nahnu mujtami'una, amma ba'di. Ayyuha al-ikhwa, ndugu wapenzi watazamaji wa television yetu African TV, katika darasa lililopita tulieleza sababu ya Qur'ani sura zake kuto kupangwa katika nambari zake za uteremsho kama zilivyoteremshwa. Tumekuja kuona ya kwamba sababu ya kwanza ilikuwa Qur'ani inaepushwa na mpangilio wa kibinadamu. Mpangilio wa kibinadamu, kile kitu kilichokuwa kwake cha kwanza huenda kukiweka mwanzo na hukiita kuwa ni cha mwanzo, na kile cha mwisho atakwenda kukiweka mwisho na hukiita kuwa ni cha mwisho. Huu ni mpangilio wa kibinadamu. Sababu ya pili ilikuwa ni kupatikana ile introduction ya Qur'ani, utangulizi wa Qur'ani. Sababu ya tatu, kuna maombi yaliyoombwa kutoka katika sura moja yanabidi yajibiwe katika sura nyingine. Leo insha Allahu Taala tunaeleza sababu ya nne ya kitabu hiki kitakatifu Al-Qur'anul Karim kuto kupangwa sura zake kama zilivyoteremshwa katika nambari ya uteremsho kumteremkia yule Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sababu ya nne ni muendelezo wa habari. Ndani ya kitabu hiki kitakatifu Al-Qur'anul Karim kuna sura zimekuwa na muendelezo wa habari. Sura hizi zinabidi lazima zikae pamoja katika mfuatano wake. Kwa mfano, katika Qur'ani kuna sura zipatazo tatu ambazo zimeeleza kisa cha Nabii Musa alayhi salatu wasalamu na Firauni. Ni surati Shuara, surati Namli na suratul Qasas. Hizi ni sura tatu ambazo zimeeleza kisa kimoja cha Nabii Musa alayhi salatu wasalam na Firauni katika mtiririko wa muendelezo wake. Kisa kimeanza kuelezwa katika surati Shuara, hakikumalizika. Kimekuja kuendelezwa katika surati Namli, hakikumalizika. Kimekwenda kuendelezwa katika suratul Qasas, ndipo kilipoishia. Sura hizi tatu katika uteremsho wake zimeteremka katika nambari iliyokuwa sawasawa za mfuatano. Surati Shuara ilikuwa ni sura ya 47 kumteremkia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Surati Namli ilikuwa ni sura ya 48 kumteremkia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Suratul Qasas ilikuwa ni sura ya 49 kumteremkia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo zimefuatana 47, 48, 49. Lakini ikaja sasa katika Qur'ani kukawa na sura mbili. Kuna sura ambayo katika Qur'ani haina bismillahi, ni surati Tauba. Na katika Qur'ani kuna sura moja tu ambayo nayo ina bismillahi mbili, ni surati Namli. Katika barua ya Nabii Suleimani alayhi salatu wassalam aliyomwandikia mfalme Balqis, katika sura ya 27 inakuwa sasa hivi surati Namli katika aya yake ya 30, innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim alla ta'lu alayya wa atuni muslimin. Hii hapa inakuwa ni bismillahi ya pili, inapatikana ndani ya sura moja.
Kwa hiyo sura hizi mbili zimekuja kutumika kuwa ni password ya Qur'ani ya kuithibitisha ile nambari 19 kuwa Qur'ani ni kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuwa ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Surati Tauba ilikuwa ni sura ya 113 kumteremkia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika nambari ya kupangwa ikaja ikapangwa ikawa ni sura ya 9, Surati Tauba. Kwa hiyo Surati Namli ikaja ikapangwa kutoka sura ya 48 ikaja ikapangwa ikawa ni sura ya 27. Kwa hiyo ukianza kuhesabu kuanzia katika Surati Tauba ambayo inakuwa ni ya 9 mpaka utakapokuja kuikuta Surati Namli ambayo inakuwa ni ya 27, sura zote hapo katikati ukizihesabu kutokea Surati Tauba mpaka Surati Namli, jumla yake zinakuwa ni sura 19, na nambari 19 ndio nambari ya utambuzi aliyoitumia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya kitabu chake kitukufu Al-Qur'anul Karim. Kwa hiyo unakuja kuona ya kwamba hapa kunakuwa na uhusiano baina ya sura hizi mbili, Surati Tauba ambayo haina bismillahi na Surati Namli ambayo inakuwa na bismillahi mbili. Kwa hiyo unakuja kukuta ya kwamba Qur'ani ina sura 114. Sasa hapa sura moja, Surati Tauba, haina bismillahi. Jumla ya bismillahi zote zinakuwa sasa ni 113, nambari ambayo haigawanyiki kwa nambari 19. Ili kuleta mtiririko uliokuwa mzuri, ndiyo inakuja sasa ile bismillahi iliyokosekana katika Surati Tauba ndio imekuja kufidiwa na ile bismillahi ya pili iliyopo katika Surati Namli. Na lau kama katika Surati Tauba ingelikuja bismillahi rahmani rahim, jumla ya bismillahi zote katika Qur'ani zingekuwa ni 115, nambari ambayo nayo pia haigawanyiki kwa nambari 19. Lakini kwa katika kuleta ule mtiririko uliokuwa mzuri, unakuja kukuta ya kwamba Surati Tauba haina bismillahi. Kwa hiyo inakuja kufidiwa bismillahi yake na ile bismillahi iliyokuja kupatikana katika Surati Namli katika aya ya 30. Kwa hiyo unaona jinsi Qur'ani mtiririko wake na mpangilio wake jinsi ilivyopangwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Surati Namli ndio inakuja sasa ikahamishwa kutoka nambari 48 ikaja ikapangwa Surati Namli ikawa ni sura ya 27. Kwa hiyo hapa sasa ikaja zile sura mbili nazo, Surati Shuara na Surati Namli na Surati Al-Qasas, zikahamishwa kwa sababu inaifuata sura mwenzake, kwa sababu sura hii inakuwa Namli inakuwa ni mtiririko katika zile sura tatu katika kukieleza kisa cha Nabii Musa alayhi salatu wasalamu na Firauni. Kwa hiyo sasa zikaja zikapangwa, ikaja Surati Shuara ikawa ni ya 26, Surati Namli ikawa ni ya 27, Surati Al-Qasas ikawa ni ya 28. Kwa hiyo kile kisa kizima kinapatikana cha Nabii Musa alayhi salatu wasalam na Firauni na ule mtiririko wa password ya nambari 19 katika kuithibitisha Qur'ani kuwa ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Qur'ani ni kitabu ambacho kimepangiliwa katika mpangilio wa kimahesabu wa hali ya juu kabisa. Kwa hiyo unakuja kuona ya kwamba sababu nyingine ya sura za Qur'ani kupangwa kinyume na vile zilivyoteremshwa katika nambari zake ni kuleta ule mtiririko wa nambari, ni kuleta ule mtiririko katika zile sura ambazo zimeeleza habari moja, kama ilivyokuwa kisa cha Nabii Musa alayhi salatu wasalam na Firauni katika surati Shuara, katika surati Namli na katika surati Al-Qasas. Badala yake katika nambari ya sura hizo ndio ikaja ikapangwa Surati Muhammad ikawa ni sura ya 47, Surati Al-Fath ikawa ni sura ya 48, Surati Al-Hujurat ikawa sura ya 49. Ikawa zimechukua zile namba za Suratul Shuara, Surati Namli na Suratul Qasas.
Sababu ya tano ya sura za Qur'ani kutokupangwa kama vile zilivyoteremshwa katika nambari zake ni kujibu hoja au tuhuma zilizokuwa zimetolewa na wapinzani wa Qur'ani kuhusu Qur'ani. Kwa mfano, Waarabu walikuja wakaitakidi ya kwamba Qur'ani kuteremka kwake imekuwa ni balaa kwao, imekuwa ni nakama kwao. Jambo hili ni lazima lijibiwe. Sura iliyokuwa ya kwanza kumteremkia Mtume sallallahu alaihi wasallam ni surati Alaq. Imechukuliwa, imekwenda kupangwa, imekuwa ni sura ya 96. Kwa hiyo sura itakayokuja mbele ya Suratul Alaq ikawa ni ya 97, ni lazima iwe na uwezo wa kujibu hoja hii ya kwamba Qur'ani ni kheri, ni baraka, ni fadhila, ni rehma. Itakuwaje nyinyi mwasema ya kwamba Qur'ani ni balaa, ni nakama? Katika sura zote za Qur'ani, sura iliyoweza kujibu jambo hili ni Suratul Qadri. Kuanzia ni Suratul Qadri ndiyo iliyoweza kujibu jambo hili. Suratul Qadri ilikuwa ni sura ya 25 kumteremkia Mtume sallallahu alaihi wasallama, ikachukuliwa ikaja ikapangwa ikawa ni sura ya 97, inakwenda kukaa sasa mbele ya Suratul Alaqi iliyokuwa ya kwanza kufungua mlango wa kuteremshwa kwa Qur'ani katika moyo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na katika mgongo wa ardhi. Sura iliyokuwa ni ya 97 kumteremkia Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni Suratul Rahmani, ikaondolewa ikaenda ikapangwa ikawa ni sura ya 55. Na sura iliyokuwa ni ya 55 kumteremkia Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Suratul Al-An'ami, ikaondolewa ikaenda ikapangwa ikawa ni sura ya 6. Sasa Suratul Qadri sasa ndio inajibu sasa, inna anzalnahu fi lailatul qadr wama adraka ma lailatul qadr lailatul qadr khairun min alfi shahr tanazzalu almalaikatu warruhu fiha min kulli amr salamun hiya hatta matla'il fajr. Sadaqallahu alazim. Hakika sisi tumeiteremsha hii Qur'ani katika usiku wenye cheo. Ni jambo gani litakalo kujulisha wewe juu ya usiku wenye cheo? Usiku wenye cheo ni bora kuliko miezi 1000. Wanateremshwa malaika ndani ya usiku huo pamoja na Sayyidina Jibrilu alayhi salatu wasalam, min kulli amri, kwa amri zote. Salamun hiya hatta matla'il fajr, na inakuwa amani mpaka kuchomoza kwa alfajiri. Ikiwa kama Qur'ani imeteremshwa katika usiku wenye cheo, na usiku wenye cheo ni bora kuliko miezi 1000, na huteremshwa malaika pamoja na Sayyidina Jibril alayhi salatu wasalam, na inakuwa ni amani kutokea huo usiku mpaka alfajiri. Vipi Qur'ani iwe ni balaa? Vipi Qur'ani iwe ni nakama? Qur'ani ni kheri, ni baraka, ni fadhila, ni rehma. Kwa hiyo hapa Suratul Qadri ilikuwa inajibu zile hoja zilizotolewa na wapinzani wa Qur'ani ya kwamba Qur'ani imekuwa ni nakama kwao, imekuwa ni balaa. Kwa hiyo sababu nyingine ya kupangwa zile sura za Qur'ani kinyume na vile zilivyoteremshwa ni kujibu zile hoja za wapinzani wa Qur'ani. Kwa kiasi hiki alichotukadiria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muumba wa mbingu na ardhi, tunasimamia hapa katika darasa letu, katika mfululizo wa darasa letu, na tumeeleza ya kwamba kauli mbiu yetu Qur'ani ndiyo dira na sayansi na teknolojia. Wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allahu Akbar, Allah, Allah, Allahu Akbar, La ilaha illa Allah, La ilaha illa Allah, Allahu Akbar, Allah, Allah, Allahu Akbar, La ilaha illa Allah, La ilaha illa Allah, Allahu Akbar, Allah.